Kama wizara tumefanya kazi kama team. Hii team ya multi-agency, Your Excellency, ni team yenye inaleta pamoja KDF, inaleta Kenya Police Service, National Police Service, inaleta pia National Intelligence Service, and we are working together as a country in a multi-agency level kupambana na mambo ya banditry katika sehemu hii. Mwaka jana, Your Excellency, ulikuja Tot na tukakubaliana kwamba tutapambana na mambo ya banditry. Lakini katika ile early stage tuking'ang'ana, tukitafuta mbinu kabambe ya kuweza kupigana na kupembeleza hao watu watoe bunduki tu, wakati bado tulikuwa tunaongea, Your Excellency, by May, ule Father Alois ulikuja na akaomba siku hiyo, hata ndio yule aliomba ile gari ulisikia mtu mmoja alisema hapa, akapigwa na wakora, na sio wakora walitoka Pokot, akapigwa na wakora wa kutoka huko Marakwet kwenyewe ndani. Siku hiyo ndio ulinipigia simu ukaniambia never again, lazima tuende sasa, instead ya kwanza, unajua unaanzia green, uende yellow, uende red. Wewe ukafinya button ya red, ukaniambia button ya red imefinywa na command marching orders imesemwa na kazi ifanywe katika Kerio Valley hii. Ndio uliona tulianzia kazi pale, Your Excellency, na nataka niwashukuru sana watumishi wa kanisa. Huyu Bishop Kaseton, Bishop Kipsoi, Bishop David kutoka Turkana na wale viongozi wote wa kanisa walikuja kwangu hata during jukwaa la usalama wakaniambia utufacilitate tuende tuongee mambo ya amani. Nikamwambia ngojeni kwanza, kuna red button imefinywa, wacha ifinyike vizuri, after that mtaendelea na amani. Hiyo kufinywa moja ilifanya, Your Excellency, wakora walikimbia kanisa. Kaseton, Bishop Kipsoi, bishop yangu akaniambia, "Ah, kumbe ulikuwa right. Sasa tushapokea hawa kwa upande wale mwingine, tumewaombea, wametoa bunduki tayari. Sasa tumechukua zaidi ya bunduki 350 kwa huko Elgeyo Marakwet County, zaidi ya 500 kutoka Baringo County ikiwa pamoja na Tiaty constituency. Nataka kushukuru Mheshimiwa Maklap hapa na Mheshimiwa Kamket, na pia, Your Excellency, tumechukua bunduki 100 katika West Pokot County. Mimi nataka kusema, Your Excellency, kwamba hakuna amani itapatikana Kenya, kwa sehemu yoyote ya Kenya, kama bunduki bado iko katika mkono ya mwananchi ambaye hafai kuwa na bunduki. Hata tukiongea mambo ya amani hapa, mniite Barasa mia ngapi? Mimi nimewahi kuwa senator kwa hii region. Haiwezekani kuongea na mtu mwenye ako bunduki, kuita yeye Barasa akuje aseme amani kwa nyumbani na amewacha bunduki kwa nyumbani. Kwa hivyo tumekubaliana kwa kauli moja kwamba liwe liwalo, bunduki zote yenye iko kwa mkono ya mwananchi mwenye sio askari lazima irudishwe katika serikali ya Kenya kupitia ile program tuko nayo ya rudisha bunduki kwa serikali. Na pia nataka kusema namna hii, nimefurahi sana vile watu wanaongea hapa. Hata nimeambiwa ati mimi ni John the Baptist, ati niende nikibatiza ndio wewe rais ukifika tu unafagia ukimaliza. Sasa sijui kama wanajua kweli hiyo ubatizo inabatizwa na nini. Lazima wajue ya kwamba hakuna mchezo itafanywa katika dunia hii. Mwaka huu, kama vile wewe rais mwenyewe umetupatia marching orders using National Security Council, umetuambia ya kwamba bunduki nyingi bado ziko kwa Kerio Valley hii. Mwaka huu kwa mwezi 6 iko mbele, lazima tu intensify, tutoe bunduki zote kwa wananchi yenye iko mikono yao. So tumekubaliana, Your Excellency, kuanzia sasa vile umesema, bunduki zote zitatolewa hapa Sigor constituency. Kama wewe uko huko Mosol umejificha pale, kama uko Amolem, nyinyi hawa mko karibu 1,000 mko na bunduki. It is time, rudisheni bunduki ama serikali itakuja kuchukua bunduki hizo kwa nguvu, kama vile Mheshimiwa Rais amesema na serikali. Mama ama tupige kwa disturb community, huyo mwenye ako na bunduki atapatikana usiku, mchana, kwa shimo, kwa mlima, peke yake anachukuliwa, sio kama ile zamani watu walikuwa wanapigwa. Na Your Excellency, I must say this. Vile tulianza hii kazi kidogo, viongozi walikuwa wanapiga kelele. Lakini wale viongozi walitaka kupiga kelele siku hiyo ndio wamefurahi zaidi, ndio marafiki yangu wa juu. Sasa tukisonga songa tukielekea upande huu, kutakuwa na kelele kidogo, kelele kidogo kidogo, lakini ni necessary. Hata mtoto ndio azaliwe, kuna kauchungu yenye lazima ifanyike, ni necessary. Lakini hiyo kelele Utakaporudi next year, ile maombi ya next year tukiweka Turkana ama tuweke Baringo, wewe utafika, hata wale watapiga kelele mwaka huu, utafika wakisema haleluya, Bwana asifiwe, tunaenda mbinguni pamoja. Katar kwa kamwa wena. Ata inget inye kole itinye mon te nyotinye moning nyotinye kitioli. Akonuno kitiolin wena. Akonuno kila kau. Makemere cha ng'alekab banditry ngo koroneteni. Amamite kirnyoito kwa. Chole kwa acha Chepleng'in nyole bo chon. Asara ba atoi birchi anye kelele ngo kamase mami kiy mwa. Mamukoi mwanye kile Murkomen kichono Marakwet ne mere kile chono kamasi nebo Chepleng kele nya kisen chere bo Pokot kimito ano. Kele yela amara kile Chepleng kile o keri kele nya akisen chebo Pokot. Amara aira kila kona kimere cha kila kona kukonu chitugul kitioli kile kau ngo koroni. Moning tugul chemito ni koroni chemito ng'alekab kitiolin tayari Mheshimiwa Rais kokone kwa rehabilitation kono pesa chokwa bo chane college kerchi wala ng'alekab empowerment kimere cha kokonu chitugul kitiolinyin kucho. Ama kimere cha chi nyokuro bandit. Ata imere nyo lekune bandit, lekune bandit nyebo mapenzi wena. Atar kwa la bandit nyebo mapenzi, atar kwa nyone kany. Eh? Kala lekune bandit nyebo ne? Ata ile kunye selwo. Eh, ile kuselwo nyebo chomnyo korkengu male jane. Eh? Nyone nam kwake kile. Kala ne? Toile nye namna ngo chomnyo none. Kala kile ne kereti? Kile tis male jane. Eh? Kubus barak kurekte do. Ng'alechoto chu mere chawa. Mamere cha ng'al walak. Amere kwa some kwan. Bandit banyo cheme chango kole ng'alekab mapenzi. Katar wale jana? Akinam chitugul kipandi, akirchi kazi, twende mbele pamoja. So Your Excellency, based on your directives, I pledge here in the presence of our DIGs that we will work very hard and the strategy that has already been put in place will liberate. And I agree with the MPs ya Turkana na part of the West Pokot County kwamba there are some areas that still need to be attended to. We will do so, Your Excellency, with all our heart to make sure that mambo yote imeisha. Hapa inaitwa Chesombur. Angat kwa Chesombur? Masombur, Sombur nya kasobar ndane. Manyone? Bas, chona nyu mi Chesombur anga nyongu ne yi. Chona nyinde mara wango Sombur nyin, mara kurum ng'alechwele kitiolin tugul, kitililit koronete nye kulo sawa. Sikebecha tai pamoja. Your Excellency, I don't want to say beyond that. I want to say ile mambo umetupatia tufanye kazi. The next thing ni mambo ya development, na wewe umepanga tukielekea mambo ya kufanya Kenya First World under your leadership, Your Excellency, we want Kerio Valley counties ya Samburu, ya Laikipia, ya Baringo, Elgeyo Marakwet, ya Turkana na West Pokot yote ijumuishwe katika plan ya kupeleka Kenya ikuwe first world na tukuwe na Marshall Plan ya kubadilisha maisha ya watu wetu hapa. Beyond that, nataka sasa kuna wimbo nataka tuimbe. Tukikaribisha rais akuje hapa, wimbo ya kanisa, nataka sisi wote tuimbe. Wewe DJ, ile wimbo inasema, haya, ketagena, keng'eteno tugul.